Naam, bado tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet. Siku ya Ijumaa tunakuwa na mambo mengi sana. Najua ndo siku ambapo inakuwa ndo mwisho wa wiki, kwa maana kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa basi panakuwa na mfululizo wa masuala mengi. Kwa hiyo leo tunamalizia malizia na tukijiandaa na weekend. Kwa hivi sasa tunazungumzia mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima huko Uganda mpaka hapa Tanzania. Mradi huu umekuwa na maelezo mengi sana. Mradi huu umekuwa na fursa nyingi sana. Lakini kwa hivi sasa tupate taarifa hii na kisha tutarejea hapa studio kwa ajili ya kuzungumzia mradi huu wa bomba la mafuta.
Mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja Chongoleani Tanga umejadiliwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu madai ya kujitoa kwa kampuni ya mafuta ya Total ambayo ni mkandarasi mkuu kwenye mradi huo. Baadhi ya mijadala ikionyesha kuwa huenda utekelezaji wa mradi huo ukasuasua.
Ningependa kuwaondoa wasiwasi kwenye practice ya oil and gas. Hayo mambo ya farm in farm out kama terminology nilivyoziona kwenye mjadala inayozunguka ni jambo la kawaida. Kikubwa ni sisi partnership yetu ya ujenzi wa hii pipeline kuendelea katika mpango bila kujali nani ameingia nani ametoka, kwa sababu kwenye mambo ya oil and gas kama nilivyosema ni mambo ya kawaida.
Hata hivyo, amefafanua zaidi kuhusu suala hilo na kwamba litatolewa ufafanuzi baada ya mawasiliano kufanyika kati ya pande zote mbili.
Ukiangalia hata jana usiku kuna upande unasema sisi pamoja na hizo announcements sisi tunaendelea. Kwa hiyo nadhani tusubiri, na kwa sababu tuna vikao baadaye vya mawaziri wa Tanzania na Uganda na mimi nitashiriki, mambo hayo tutayajadili na baadaye tutakuwa na official position ya juu ya jambo hili.
Mnamo mwezi Mei 2017 serikali ya Tanzania na Uganda zilitiliana saini ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi lenye urefu wa jumla ya kilomita 1443 zikiwemo 1115 zitakazojengwa ndani ya ardhi ya Tanzania kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 3.55 ikiwa ni pamoja na kuzalisha ajira takribani 10,000. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mradi huo wa bomba la mafuta ambao sasa una miaka miwili ukiwa katika utekelezaji wake. Ninaye hapa mkurugenzi wa shirika la petroli hapa nchini Bwana James Matagio, mkurugenzi mkuu wa shirika hili. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Safi tu, Habari za kazi.
Kwema. Pole na kazi na hongera.
Asante sana.
Wasiwasi uko wapi? Kwa nini kuna hofu mpaka waziri akatoka hadharani na kuzungumzia mradi huu na pasiwepo na hiyo hofu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba siwezi kuita ni hofu. Ni kwamba kuna taarifa ambazo zimetolewa na wenzetu wa Total pamoja na Tullow. Ni updates za kawaida kuhusu mradi, na kilichopo ni kwamba kuna kazi mbalimbali ambazo zimeshafanyika katika huu mradi. Huu mradi una stage kama tatu. Kuna kazi za awali, kutakuwa na kazi za ujenzi, halafu na kazi za operation, yani baada ya kuanza kuzalisha. Sasa katika kazi za awali kuna kazi ambazo zimeshafanyika. Kwa mfano tafiti mbalimbali za mkuza, tafiti za kijiolojia, tafiti za kijiofizikia, tafiti za maeneo ambayo tutajenga matenki kwa ajili ya kupokelea na kusafirishia mafuta, pamoja na tafiti nyingi nyingi kama vile udongo na nini. Sasa hizo kazi zote zimeshakamilika. Na wakati hizo kazi zikifanyika kulikuwa vile vile kuna majadiliano mbalimbali ya ushiriki wa hizo kampuni. Kuna kampuni tatu kule ambazo zinashiriki katika kuendeleza kule upstream, yani kampuni ya CNOOC, kampuni ya Total pamoja na kampuni ya Tullow. Sasa kampuni ya Tullow wakaamua kuuza baadhi ya share zao, wakawauzia hawa Total pamoja na CNOOC. Sasa hiyo inaitwa ni sell purchase agreement. Kwa hiyo walikuwa wanajadili hiyo agreement iendeje. Sasa katika majadiliano yao hawakuweza kufanya conclusion, hawakuafikiana. Sasa kama hawakuafikiana, Sasa inabidi tena warudi wakae waone tutaendeleaje kutoka hapa. Sasa katika hiyo stage ni kwamba lazima ikamilike ili kazi zingine ziendelee. Kwa hiyo wamerudi nyuma kidogo, wajipange, waone ile structure sasa ya kampuni itaendaje kama Tullow hakuweza kukamilisha mauzo ya share zake kwenye hizi kampuni mbili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeleta tafulani na kumetokea na tafsiri mbalimbali, watu wakifikiri kwamba mradi umekufa, lakini mradi haujafa. Ni kwamba ile timeline ya mwanzo ambayo ilikuwa imepangwa kwamba mradi kufikia siku fulani hizi negotiation za HGA zitakuwa zimekwisha, ni kwamba bado sasa hatujamaliza. Kwa hiyo sasa wanajipanga waone tunaenda vipi, lakini tu nipende kusema kwamba mradi upo na unaendelea. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wasiwe na wasiwasi na fursa zipo, na naamini kabisa kwamba hao wenzetu wakishakaa wakakubaliana, basi tutakwenda haraka.
Sasa umefikia wapi mradi wenyewe?
Ya, kama nilivyosema ni kwamba hizi kazi za awali zote zimeshafanyika, nyingi zimeshakamilika ambazo nimezitaja. Kwa hiyo sasa kilichopo hapo ni hayo makubaliano ya ile structure, kwamba shareholding ikoje hapa.
Makubaliano miaka miwili sasa tunakwenda.
Ndiyo, huwa ni kawaida sana kwenye miradi mikubwa ya namna hii ya kimkakati na kwenye sekta. Miaka miwili sio mingi sana. Negotiations huwa zinachukua miaka mingi. Huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa zaidi ya bilioni 3. Kwa hiyo negotiations zinahusisha mambo mengi sana. Kwa hiyo ni kawaida kabisa kitu kama hiki kutokea, sio kitu cha ajabu.
Ushiriki wa Shirika la Petroli Tanzania ni ukoje katika mradi huu?
Sisi tunaiwakilisha serikali kama TPDC. Mwaka 2015 ilibadilika na kuwa shirika la mafuta la taifa. Kwa hiyo sisi ni moja kwa moja ni wadau katika huo mradi na tutashiriki katika mambo yote ya kuendeleza huo mradi pamoja na kwa mfano serikali kwa niaba ya serikali, kwa kupitia serikali, serikali imetoa eneo la Mkuza, serikali imetoa maeneo ya kujenga matenki ya kupokea na kusafirisha mafuta kule Tanga. Kama unavyojua TPA watajenga bandari kule Tanga. Kwa hiyo ni ushiriki wa Tanzania kwa pamoja, na sisi TPDC ni waratibu na wasimamizi wa huu mradi kwa niaba ya serikali ya Tanzania.
Unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na fursa zilizopo katika kuchangamkia fursa zilizopo katika mradi huu kwa sababu hiyo ya hofu ambazo zilikuwepo?
Yani niseme tu kwamba wasiwe na hofu kwanza, niwaondoe hofu kwamba huo mradi upo na utaendelea. Na hata leo hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri jana, tutakuwa na kipindi ambacho tutaongelea biashara kati ya Tanzania na Uganda. Na specific kutakuwa na session ambayo tutakuwa tunaongelea ushiriki wa Tanzania na Waganda na fursa ambazo zipo na ambazo tutawa encourage wananchi wa hizi nchi mbili waweze kuzichangamkia. Lakini niseme tu hakuna kitu ambacho kimebadilika. Kitu ambacho tunakiona hapa ni ule muda ambao ulipangwa kwamba kufikia siku fulani tutaanza ujenzi, itachelewa kidogo.
Tuzungumzie sasa zile harakati za usambazaji wa gesi manyumbani.
Asante sana. Ya TPDC tumekuwa tukiendelea na biashara yetu. Kama nilivyosema, sasa hivi TPDC ni shirika la mafuta, lakini sasa tunajiendesha kibiashara zaidi. Na tumejijengea uwezo kwa muda mrefu sasa. Tuna ile mitambo yetu iliyopo Madimba na Songosongo tunaiendesha wenyewe wa Tanzania. Hakuna foreigners. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais anapenda kuona vitu vyetu tunavifanya wenyewe. Kwa hiyo TPDC sisi tayari tulishajipanga na tuna operate na tuna maintain zile mashine zetu. Vile vile tuna kampuni yetu tanzu ya Gasco ambayo inashiriki katika kujenga miundombinu ya kusambaza gesi. Sasa hivi tunasambaza gesi Dar es Salaam na kuna maeneo mengi ambayo tumeshaanza kuyakava. Vile vile tunasambaza gesi kule Mtwara na tumeshaanza Lindi na sehemu za pwani kule kuna viwanda ambavyo sasa hivi vinatumia gesi, na kama ulivyosikia juzi Dangote kwa sababu ameanza kutumia gesi ameongeza production yake kwa asilimia 192. Kabla hapo alikuwa anatumia, unajua alikuwa anatumia mafuta mazito. Kwa hiyo nafikiri tunafanya vizuri katika upande huo, lakini nia yetu ni kuona kwamba hizi project zetu zinakuwa ni Ni za kuendelea.
Sawa sawa.
Yani ziwe sustainable. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza, kuunganisha nyumba, kuunganisha viwanda pamoja na magari. Magari sasa hivi kuna magari ambayo yanatumia gesi, na kwa mwaka huu wa bajeti tunapanga kujenga mother station, yani vituo vikubwa vya CNG.
Kwa sababu kwa Dar es Salaam kipo kituo kimoja.
Kimoja. Kwa hiyo tunajenga vingine viwili. Sasa hivyo ni vituo vikubwa. Kwa hiyo kutakuwa na retailers ambao wana vituo vidogo vidogo sehemu mbalimbali Dar es Salaam ambao watakuwa wanachukua gesi kutoka kwenye hizi mother station wanapeleka kwenye vituo vyao. Na vile vile tunaongea na VETA kupanua zile workshop za kufanyia zile convention za magari, kuzibadilisha katika mfumo wa petroli au diesel kwenda kwenye mfumo wa natural gas.
Lakini ni mipango ambayo mnayo muda mrefu, lakini utekelezaji wake unaonekana unaenda kwa kusuasua, kwa mwendo wa kinyonga, wengine wanasema hivi. Kwa mfano Dar es Salaam hapa mlianza kusambaza gesi katika majumba ya watu, lakini hatuoni kwa ile kasi ambayo inahitajiwa.
Kwa sasa hivi tumeanza hiyo kasi, tunayo budget, tunayo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mfupi mwakani mambo mtaona yanaanza kuwa mazuri zaidi.
Vipi kuhusiana na elimu ya matumizi ya gesi, mmeshaanza kuitoa kwa watumiaji?
Tunatoa elimu, Ndio. Tumesha waengage watu katika maeneo ambayo tunasambaza sasa hivi gesi. Hiyo ni kitu ambacho sisi TPDC, usalama ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hata kabla ya kuanza kujenga hiyo miundombinu tunakutana na wananchi na kuwapa elimu ya usalama, kwa sababu unadili na gesi ni kitu ambacho ni cha hatari. Kwa hiyo usalama ni kitu ambacho number one na tunajali sana sisi TPDC.
Kwa hiyo mmejiwekea kwa malengo yenu katika jiji la Dar es Salaam.
Ni mradi endelevu. Tumeanza na nyumba 1000 lakini tutakuwa tunaendelea siku zote kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia gesi na waache kutumia mkaa. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunaendelea kuongeza nyumba ambazo zinatumia gesi viwandani pamoja na magari. Kwa hiyo hii ni miradi endelevu, hatuna namba. Ni kwamba kwa mwaka huu tunapanga nyumba 1000 lakini tutaendelea. Yeah.
Vipi kuhusiana na hao watu wengine ambao hawapo katika maeneo ambayo yamepitiwa na gesi?
Hao kuna vitu vinaweza vikafanyika. Kwa mfano kuna CNG. Kwa mfano maeneo ya Mwanza, Dodoma, watu wana magari yao wanataka watumie gesi, tunafanyaje? Tunaweza tukachukua CNG. CNG unaweza ukaisafirisha. Unaicompress, unaweka kwenye matenki, unaweka kwenye lori, unasafirisha. Kwa hiyo kule unakuwa na mother station vile vile, ukifika una offload kule. Kwa hiyo watu wanaweza wakafanya. Hiyo ni njia moja. Nyingine vile vile tunaweza tukatumia mini LNG. Unachukua natural gas, unailiquify, unaifanya inakuwa kimiminika, alafu unaisafirisha kwenye maeneo ambayo hayana miundombinu. Kwa hiyo ukifika kule unaidegas, unairudisha katika hali ya natural gas, kwa hiyo inaweza ikatumika. Na hizo mini LNG ziko mobile. Unaweza ukazitoa hapo ukaziweka pale ukaziweka kule. Na nafikiri katika maeneo ambayo hatuna miundombinu ndio tunatarajia kufanya hivyo. Na kuna watu wengi sasa wamekuja kutu approach, wanataka kuingia katika hiyo business.
Wameonekana kuhitajia. Sawa sawa. Tuzungumzie sasa, umeizungumzia kwa kiasi kidogo swala hili la kuanza mradi wa matumizi ya gesi katika magari na umesema budget tayari ipo.
Ndio.
Tutarajie nini sasa?
Ni kwamba sasa tutarajie tutaongeza sasa wigo, magari mengi yataanza kutumia gesi. Sasa hivi limitation ni kwamba kuna kituo kimoja. Sasa mtu una gari yako unataka kusafiri kwenda Kibaha, umeishiwa gesi, unafanyaje?
Gesi, yeah.
Kwa hiyo tunataka sasa tupanue ule wigo wa vituo vya kuwekea natural gas. Kwa hiyo hiyo sasa ita promote na watu wengi watataka kutumia gesi kwa sababu ile convenience kwamba ukiwa lazima urudi Ubungo kujaza gesi yako inakuwa kidogo tatizo. Lakini sasa tuna budget na tayari tuko katika mipango ya procurement ya kuanza ujenzi. Na niseme tu ni kwamba na mabasi haya mwendo kasi Na yenyewe ya mwendo kasi tunajenga kituo pale pale kwenye kituo chao.
mikoani. Mabasi ndio. Kwa hiyo mabasi ya mwendo kasi yataanza kutumia
Mabasi yote yatakuwa yanatumia gesi. Yeah.
Sawa, basi nikushukuru sana mkurugenzi wa shirika la mafuta la taifa, shirika kwa kushirikiana James Matagio.
Asante sana. Mataragio.
Mataragio, kwa kushirikiana nami asubuhi.
Mataragio, yes. Asante sana.
Naona kidogo unawahi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yako, Nikushukuru sana.
Kwenye kikao hicho, asante sana.
Lakini bado tutakuhitaji tena kwa sababu tunapenda kufahamu zaidi kuhusiana na bomba la mafuta Kuhusiana na matumizi ya gesi nyumbani na hali kadhalika
Asante sana. na LNG. LNG. Sawa, asante sana. Anytime mimi nipo napatikana.
Sawa, nakushukuru sana. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami, napumzika tena. Leo tuna mambo mengi sana hapa studio. Napumzika na kisha nitarejea tena katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.